أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جهد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر، صلوات الله ربي عليه وعلى آله طيبين الطاهرين المعصومين. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا أبا عبد الله يا سيد الشهداء، يا سيد الشهداء، وعلى آلك المظلومين. والله طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. يقول عز من قائل عليم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا. Ndugu zanguni, kuna vitu ulimwenguni au katika maisha ya binadamu au fitra ya binadamu na umbile lake amevifanya binadamu, vitu hivi ni muhimu katika maisha yake. Na tukisema fitra tunakusudia kuanzia baba yetu Adam mpaka yule binadamu wa mwisho atakayeumbwa. Kitu hichi kitakuwa ni muhimu zaidi katika maisha ya wanadamu wote. Miongoni mwa vitu hivi ni wakati au muda au zama, abir mashi. Wanatuambia wenye kutuambia miongoni mwa wenye hekima, tukichukulia asli ni wanadamu kuthibitisha umuhimu wa wakati, wanatuambia miongoni mwa hukama min al-arab, alwaqtu kashunu kasayf, wakati au zama ni mfano wa nini? Wa panga. Usipoukata utakukata wewe. Na ndugu zetu kwa upande wa pili pia wanatuambia time is what? Time is money. Yani muda ni pesa. Yani wanaulinganisha umuhimu wake. Yani binadamu kila siku wakiinuka hufanya bidii, huenda huku na kule ili kutafuta pesa. Wanasema umuhimu wa zama ni kama senti vile, lakini ukikuja kuangalia wapata zama ni muhimu zaidi ya senti. Hiyo ni tukiangalia janibil fitri, yani binadamu kama binadamu, hamna wahi hamna nini, ni maneno ya hekima. Tukiangalia Uislamu nao kama dini, Mwenyezi Mungu pia Anatuonyesha na anatufunza katika kitabu chake ya kwamba kitu hiki ni muhimu. Wamekubaliana mufassirin ya kwamba popote atakapoapa Mwenyezi Mungu kwa chochote kile huonyesha utukufu wa jambo hili. Basi Mwenyezi Mungu katika mojawapo ya sura hizi za Qur'ani 114 anaapa au anafungua sura kwa kiapo akisema wal asr, apa kwa zama. Naam, wametofautiana mufassirin, ni zama zipi? Je, ni zama za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali au ni zama za alasiri, mida ile ya swala, au ni zama kama zama, wakati na muda, kuanzia kuumbwa kwa zama mpaka wakati huu? Ala kulli hal, kwa kuwa hatuko katika bahthu tafsiri, hatutaingia katika nikashi ni zama zipi, ila rai yenye nguvu zaidi ni kwamba ni zama zote. Wanatuambia ukitaka kuangalia umuhimu ni kwamba baada ya kiapo hiki Mwenyezi Mungu anasema innal insana lafi shunu lafi khusr, hakika binadamu yuko katika hasara. Wanatuambia mufassirin, kufaidika kwa binadamu au kuokoka kwa binadamu na kuangamia kwa binadamu kunategemea na jinsi ambavyo anautumia wakati wake. Utakuja kupata kama umefanya bahthi ya kwamba hata wale watu ambao wamefaulu maadiyan kana au maanawiyan, wamefaulu kwa kuchunga nini? Kwa kuchunga muda wao, wakautumia vizuri. Ala kulli hal, anapoapa Mwenyezi Mungu na binadamu anapoona umuhimu wa jambo hili la muda, je, ni muda huu tulionao sisi, yani hadhir, au hata madhi ina umuhimu wake, masalaf yaliyopita pia. Je, ittijah tulionao sisi ni ile ile ya kwamba wale ni umma waliopita, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum, walioyachuma ni yao na nyie ambao mtayachuma nyinyi ni yenu, kwa hivyo haituhusu. Kwa ibara za Waswahili wanatuambia yaliyopita si nini, si ndwele, tugange ya nini yajayo. Lakini utakuja kukuta ya kwamba zama zilizopita, bal ukikisi kwa zama hizi, huenda zama zilizopita zina umuhimu zaidi kushinda zama zetu hizi. Ndipo utapata Waislamu katika siku hizi 10 za Muharram wanakusanyika kukumbuka kipindi kilichopita kitambo, miaka 1200 na, lakini wanakusanyika kukutana na kukumbuka yale yaliyopita katika zama. Wanatuambia, ukisoma baadhi ya vitabu, kuna kitabu alichokiandika mufakir mkubwa sana wa Amerika na pia ni Muislamu, na watu weusi sana hasatan wa Afrika wanapenda sana kufuatilia mambo yake, anaitwa Malcolm X. Kuna tarehe ndefu iliyopita ya jamaa huyu Malcolm X, lakini pia sio wakati wake wa kuzungumzia. Inshallah tutakuja kuangalia harakati zake na jinsi gani Uislamu ulivyompelekea kuleta natija safi kwa mujtama uliokuwa umedhulumiwa wa watu weusi. Katika maneno yake maarufu walipoulizwa kuhusu historia au tarehe, muda uliopita, umuhimu wake ni nini? Anasema tarehe is the human memory.
ndiyo kumbukumbu ya binadamu. Ukiangalia alipoumbwa binadamu katika ubongo wake, kuna sehemu ambayo ni hasatan ya kuhifadhia kumbukumbu, memories. Sehemu hii ni muhimu sana kiasi ya kwamba binadamu akiharibikiwa huwa ni mgonjwa na anahitajia matibabu. Kuna ugonjwa kama unaoitwa Alzheimer's. Alzheimer's ni ugonjwa ambao mtu akiwa nao husahau kila mara, bali hufikia sehemu akawa amesahau jina lake ni nani, akasahau mpaka wanake, wa malasaf huenda akasahau mpaka mkewe. Ugonjwa huu wa Alzheimer's. Basi Malcolm X anatuambia historia ni sehemu hii ya ubongo wa binadamu katika maisha ya wanadamu wote. Tarikh ni memory, kiasi kuwa kikifutwa jambo hili, basi binadamu anakuwa sawasawa na yule mzee aliyesahau vijana zake, alosahau jina lake. Identity inapotea, hawezi tena akajua binadamu yeye ni nani, ametoka wapi na anafanya nini. Pale ambapo binadamu anakuwa yeye amesahau tarehe yake, ndipo Mwenyezi Mungu anatuambia afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluna biha wa adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Je, hawatembei katika ardhi? Hii tukishianisha na aya zote zilizokuja na kalima hii ya sayr, siru fil ardhi, tembeeni katika ardhi ili mpate kuona akibati, yani yale yaliyopita ni vipi. Mwenyezi Mungu anatuamrisha katika Qur'ani turudi tuisome historia. Basi anatuambia umuhimu wa kuusoma historia ni kwamba inakuwezesha wewe kufungua akili ambayo imefungika. Bali katika tashbih, ikiwa tutaenda katika mafumu ya aya, ni kwamba yule ambaye hajarudi katika historia, ta'mal qulub, yani amepigwa na upofu wa moyo, yani akili hawezi akafikiria mtu huyu. Ndipo utaona ndugu zetu katika vita walivyovifanya vikubwa ni kucheza na tarikh na kujaribu kuifuta tarikh, bal na kuandika tarikh ya vitu ambavyo havikuwepo. Aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza miaka ya nyuma alikiitwa Winston Churchill, anasema katika nukuu, "The most effective way to destroy a people is to deny and obliterate their own understanding of their history." Yani, ukitaka njia mwafaka zaidi ya kuuharibu mujtama wa watu, wa kuwamiliki, yani njia ambayo itakupelekea wewe kuwamiliki watu, kuwapoteza, kuwapeleka wewe unavyotaka, njia muwafaka zaidi si kuchukua kiboko na kuwapiga, bali ni kucheza na tarehe yao, historia yao. Nitataja mifano miwili jinsi gani tarehe imechezewa ili kuwapa faida mujtama. Ahyanan huchezewa kisiasa kuwapa faida mujtama fulani, na ahyanan huchezewa tarikh kuwapa hasara mujtama fulani. Kuna tukio maarufu sana ambalo linaitwa Holocaust. Tukio hili ambalo linakisiwa Mayahudi milioni 6 waliuliwa na wale waliokuwa wakitawala utawala wa Kinazi, sio Nazi ile gari. Kulikuwa na utawala katika tarikh uliokuwa ukiitwa utawala wa Nazi maarufu. Wasema watu hawa waliweza kuwazuia Wayahudi milioni 6 katika kambi fulani, katika kambi. Hii ni historia ambayo tunanukuliwa sisi. Na wakauawa Mayahudi zaidi ya milioni 6. Tarikh. Ukisikia tarikhi hii waona kwamba hakuna watu wanaonewa duniani kama Mayahudi. Milioni 6 wameuliwa. Lakini jambo hili lina malengo ya kisiasa, ya kwamba watu hawa hii leo wakifanya watakavyofanya, kunazimwa na tukio lile ya kwamba waliuliwa watu wangapi? Milioni 6. Ilhali wale muarikhin walioandika tarikh baada ya vita vya pili vya dunia, manake ni muda sawa, wakinukuu matukio muhimu yaliyotokea, hawajawahi kunukuu tukio hili la Mayahudi milioni 6 kuuliwa. Bali katika sehemu ambayo wanasema Mayahudi hao milioni 6 waliuliwa, hii leo watu wakiuliwa watu 100 tu, sehemu fulani ukichimba utapata miili, lakini milioni 6 yani utapata zaidi ya miili. Lakini katika kambi hii pamoja na kuchimbwa kote hakujapatikana miili ya watu hawa milioni 6. Lakini hii leo Europa, ikiwa mtu atasimama kuzungumza na kupinga ya kwamba katika historia hakukutokea jambo hili, anashikwa na kufungwa, ya kwamba yeye anazungumza dhidi ya Mayahudi na ni mpinga maendeleo na kila kitu. Hiyo ni tarikh. Ndugu zangu, tarikh haikuharibiwa tu upande wa kidunia na kisiasa, bali hata tarikh ya Waislamu pia ilichezewa. Na hii leo maala asaf, kuna Waislamu ambao ni wengi idadi zao, ambao wameshindwa kuielewa historia yao, wakichezewa huku wakirudishwa kule, hasatan tukiangalia historia ya Aba Abdullah Hussein alayhi salam. Hii leo utapata paka kuna SMS za ajabu zinatumwa, unaambiwa wale watu ambao wanakusanyika kumkumbuka al-Imam Hussein ni Wafursi wamekusanyika, kwa kuwa al-Imam Hussein alimuoa Mfursi. Sasa alipomuoa yule Mfursi, Wafursi wote wanampenda al-Imam Hussein kwa kuwa ni shemeji yao. Kwa hivyo wale wanaokusanyika kila siku wanamtaja ya Hussein, labaika ya Hussein, na usikii chochote kingine, ni kwa kuwa Hussein alimuoa nani? Mfursi. Ala kulli hal, kwetu sisi ambao tumepitia tarehe tunaliona ni jambo dogo, lakini kwa wenzetu wanaliamini jambo hili, wakiamini ya kwamba Iran ni dola ya Kifursi na ni dola ya Kishia, na Mashia ndio ambao wanamlilia Imam Hussein na wanampenda sana Imam Hussein kwa kuwa Hussein alimuoa nani? Na wanaongeza ushahidi, wanakuambia katika ushahidi, we huoni maimamu zao wote 9 baada ya Hassan na Hussein wamechukua watoto wa Hussein tu, hawakuchukua watoto wa Hassan, ilhali wote ni wajukuu wa Mtume. 1 + 1 simple, unapata nini? 2. Ala kulli hal, wewe ulosoma huwezi kuamini, lakini yule ambaye hajasoma tarikh anaamini jambo hili, anaamini sana jambo hili. Na Waislamu Wamechezewa sana katika hili, wakijaribu mpaka kumtahirisha Yazid bin Muawiya. Walipoulizwa mashehe kuhusu Yazid, kusudia mashehe na kusudia upande wa Alu Saud, wao ndo wanajulikana kwa Alu Shia. Walipoulizwa kuhusu huyu Yazid, ambao maulamaa wa Kiislamu wote, Mashia na Masuni, bali mpaka Masalafi, wameungana na kubaliana kwamba Yazid hakuwa Muislamu kwa baadhi ya dhawahir zilizothibiti kutoka kwake na shiri alizozisema na nini na visa alivyovifanya. Basi majibu yao ni kwamba Yazid hatuwezi kusema alikuwa si Muislamu, wala hatusemi kwamba alikuwa ni Muislamu. Yani yeye hatumtukani na wala hatumpendi. Hilo ni jibu la Ibn Taymiyyah ya kwamba Yazid sisi hatumpendi na wala hatumtukani. Wanasema kwa kuwa kuna baadhi ya shawahid zinazothibitisha kwamba Yazid alikuwa nini? Alikuwa Muislamu. Na kweli ni Muislamu alofanya makosa. Makosa takriban ni matatu makubwa tu. Makosa haya matatu makubwa, ndugu zanguni, ni kwamba Yazid alimuua mjukuu wa Mtume tu al-Imam Hussein alayhi salam. Ala kulli hal, tutasema kwa kuwa al-Imam Hussein ni wa Mashia, hatujali sisi. Wanatuambia jambo lingine ni kwamba Yazid,
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa mallahu ujura. Naam, Yazid alifanya makosa makubwa matatu tu. Alimuua al-Imam Hussein, sawa. Kisha aliwavamia masahaba wa Madina, bali alipotuma jeshi Madina, Yazid alisema siku tatu hizi kila kitu ni halali. Waliokuwa wakiishi Madina kipindi hicho ni masahaba. Unaambiwa siku tatu hizi walioingia majeshi ya Yazid katika mji wa Madina hakukusaliwa jamaa katika msikiti wa Mtume, na waliwaua masahaba wanaokupa idadi ndogo au watu wa Madina ni 1000 ikienda mpaka 10,000. Bali kila kitu walikifanya ni halali, wakiwabaka wanawake, wakichukua mali ya Waislamu na kila kitu. Unaambiwa hili ni kosa la pili la Yazid, ambayo hii leo ukitumia vipimo wanavyotupa wao, ukimuuliza yule yule sheikh ni ipi hukumu ya kuwa Shia, anakwambia Shia ni kafiri. Kwa nini Shia ni kafiri? Anamtukana nani? Sahaba. Shia ni kafiri kwa kumtukana sahaba. Lakini Yazid si kafiri kwa kuwaua masahaba. Kiasi. Anasema kwa kuwa yeye pia alikuwa sahaba, sio? Ala kulli hal, hiyo ndo tarikh, na lazima turudi kuiangalia na kupima tarikh ili tuweze kupata yale yaliyo sawa. Namalizia na aya hii kwa kuwa muda umenikata. Mwenyezi Mungu anatuambia laqad kana fi kasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafdila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Assalamu alaykum wa